Yote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipendelea wenyewe. Afya hii ni mwonekano hili.
Yaani ndugu yangu karibu.
Bwana, namkabidhi mikononi mwako kijana huyu. Huenda amebatilika kwa muda mrefu, huenda ameteseka kwa muda mrefu na dunia hii.
Ndugu yangu. Hebu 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 hebu.
Sasa namkabidhi mbele yako, mpokee Bwana, mpokee Bwana.
Hebu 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 bana, hebu bana.
Nalitoa pepo. Haleluya, amepona.
Vipi?
Sema amina.
Kwenye nini?
Nimekuponya na furahi, ni furaha hata mbele za mbingu.
Umemponya naye? Hebu acha ujinga bana. Shida kuna shida gani wewe?
Sina shida.
Wewe ni nani?
Mpaka mafuta wa Bwana ambaye napita nyumba kwa nyumba kuyachomoa mapepo, kuyachomoa mambo mabaya katika mtaa huu.
Hebu mpaka mafuta gani hebu toka hapa bwana. Hebu ba, hebu nisikilize bana, hebu acha ujinga bana. Hebu acha, wewe ni mtu mzima, mimi ni mtu mzima.
Haleluya. Naam.
Mimi mwenyewe nafanya kazi hiyo na ndo naingia hapa nasikia hodi nagongwa.
Wewe unafanya kazi gani?
Hiyo hiyo unayotenda wewe. Sasa ndugu yangu tunaanza kuombeana wenyewe kwa wenyewe.
Mimi ni mtumishi. Ni mtumishi wa Bwana.
Sasa nakuja ndo nakuelewa wewe upo kwenye chama chetu.
Mimi sijajiunga na chama, mimi nimejiunga na Bwana.
Ah.
Hivyo vyama ndo nataka kuvivunja vunja.
Hebu bana, hebu acha ujinga bana.
Naomba nikuombee.
Hebu bana ndugu yangu, mimi mwenyewe ndo kuombea.
Naomba
Sasa unavyoniombea, hebu nisikilize.
Hawe mwenyewe kweli ni mchungaji kweli?
Ni mchungaji kweli.
Niambie ukweli.
Hebu bwana acha ujinga hapa.
Fanya.
Hebu yeye ndo nini bwana, unione hata nilivyo.
Lamba hivi chini
Hebu uone nilivyovaa, uone nilivyovaa. Yaani sasa hivi ndo naingia ndani.
Bwana kweli bwana. Mimi kazi bwana.
Hebu ngoja, wewe umetokea wapi kwanza? Naona ni mgeni da.
Okay, bwana mimi
Maana hata signal zetu tu wewe uzijui.
hamia tokea Mpimbwe. Huko Mpimbwe bwana, usipotoa injili kwa nguvu unarogwa.
Ah, sasa ni huko huko utatuvunja shingo ndugu yangu. Kwa injili unayotoa wewe.
Aha.
Sawa, hii da tutakuwa tuna shingo.
Na hapo sijafikia ya Yohana.
Ah!
Hiyo ni injili ya Marko kwanza.
Hiyo ni ya Marko.
Nimekuchapa kwanza na ya Marko.
Sasa ndugu yangu, sasa kwa hiyo injili yako.
Mpaka tunafika Ufunuo, shingo ni hauna.
Ah, ndugu yangu, sio shingo hauna, kiwiliwili ndio kinatembea nani.
Aha. Sawa sawa. Basi ndo hivyo.
Nasikia punguza nguvu, da tutumie nguvu.
Okay. Aha.
Unajua nyinyi wahubiri wa mkoani ndo manguvu.
Aha.
Punguza nguvu huko tutumie hata vyakula unavyokula vyenyewe ni vilaini.
Hamtumii nguvu.
Bwana huko sio nguvu. Yaani sisi tunafanya tu kidogo pap mapepo bwana. Sasa wewe ni nguvu bila script, ni nguvu, ni nguvu.
Yaani bila script yoyote.
Yaani nguvu ulizokula mamiogo sio ugali huko Mpimbwe. Lakini hii dawa unafikiri hizo nguvu zitapukutika ndugu yangu.
Hazitanisha.
Hii ndo dawa.
Almaarufu kama kihelehele.
Hii ndo dawa. Si bado una nguvu unaweza kutembea kutoka umetoka wapi kwa mguu umesema?
Bana nichanganya na nipata juu Mbagala Mbezi mwisho kwa sio kwa Msuguri.
Mbagala mpaka Mbezi Mwisho mpaka hapa. Hizo nguvu zitaisha. Kwa vyakula vya hapa da. Mbona utatafuta daladala au lifti? Si bado sasa hivi unahubiri nyumba kwa nyumba kwa miguu.
Kwa mguu.
Mimi mwenyewe nilikuwa hivyo hivyo.
Aha, mi huu mguu huu alionipatia Bwana huu na utumia vyema kueneza injili.
Oh. Una wenzako sasa wamesha nani tushatoka huko. Sasa hivi bodaboda kurequest kufanyeje?
Sawa. Basi hilo ndo sasa umenidokeza.
Nimekudokeza.
Ehe.
Hizo nguvu zitaisha.
Bwana basi mimi hapa mimi ni
Pepo unaweza tu kumsukuma hivi. Shingo toka, akatoka.
aha, na bila kutengeza script yoyote.
Sasa
Yaani bila kuwapanga yani watu.
Sasa huko unapoelekea ni unajua tuache. Sasa tupamini, kuna watu tupamini, lakini sasa punguza nguvu.
Tupamenye kidogo kuna watu. Sawa. Aha.
Manake hapa mpaka sasa hivi sijui kama hii shingo nayo ama bado naota.
Lakini pia tuishie hapo. Mimi unajua kuwa mchungaji haimaanishi usijishughulishe na kazi za hapa na pale za kidunia.
Ndio, ndio.
Pana mimi na kampuni.
Jambo zuri kama Bwana amekuita,
Na kampuni. Tusilielie njaa.
ndo kitu ambacho kina, kama Bwana amekuita lakini una kampuni unaiendeleza, jambo jema ndugu yangu.
Na.
Kwanza nikupe kongole wanaita.
Mkono wa kongole. Bwana mimi sisi tunaitwa Mpimbwe Furniture.
Ndio.
Kwa kama utatuhitaji humo ndani tunaweza tukakuhudumia.
Nini sasa?
Tunauza nani Biblia na vitabu vya roho ya unabii.
Sasa Biblia vitabu vya roho kama mbona kama bangi, maana unanong'oneza ni jambo tu la nani.
Bwana mimi nikataka nani nikumegee wewe peke yako.
Sasa nimegea hiyo si nani, lakini sawa ninayo mimi hapa.
Aha. Kwa tunafanyaje?
Biblia yangu ninayo.
Labda naweza kuuzia hata Biblia 100.
Sasa hiyo mia sasa hizo mio zimimine humu ndani mimi napeleka wapi?
Nikazimimina humo ndani. Unasoma Yeremia, unasomea kwa kitabu hichi, Ufunuo kitabu kingine.
Sasa hapana.
Ukitaka kumsoma Marko unahamia kitabu kingine, kutoka unatoka kabisa kwa kitabu.
Sasa mia. Unajua vitabu vyenyewe vya kwenye Biblia viko vingapi?
I think round is ngapi?
Hauna cha utenti bana, sikiliza, hebu acha ujinga. Vitabu 100 mimi siwezi kununua. Hichi kinanitosha.
Aha.
Hichi tu chenyewe kinanisumbua, sijamaliza. Sasa nije nigonge vitabu 100. Kweli ndugu yangu?
Kwa unaogopa kugonga vitabu vingi.
Sasa vitabu vingi siwezi.
Basi sasa utaniacheje? Utaniacheje? Maana tushazoea mkoani ukienda kwenye parish ya mtu anakuachia chochote cha kuweza kama chai.
Yaani ukienda kwenye
Yaani kwenye parish ya mtu yoyote au kigango anakuachia chai ili utie mdomoni.
Wewe umetokea wapi?
Huko chini.
Huko chini.
Sipajui vizuri Dar es Salaam na inachanganya. Sijui ni Mbagala ya Mbezi. Sijui.
Ada, yani Dar es Salaam bado nakuchanganya.
Inanichanganya. Kuna muda ni vituo mwanzo waga na vikalia.
Mimi mwenyewe nimetoka kuhubiri hapa tangu asubuhi, 100 sina. Wewe ni kwa ajili ya kiwango cha chai, nikiringeni hapa.
Haya bwana. Wako katika ujenzi wa taifa bwana.
Ujenzi wa taifa ama ujenzi wa roho?
Huyu ulikuwa wa tumbo huu pumbavu.